Mafunzo yetu ambayo yanahusiana na masuala ya usawa wa kijinsia, uongozi pamoja na ushirikishwaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna uhitaji mkubwa sana wa kutoa mafunzo kwa viongozi wanawake ili kusudi mwisho wa siku watakapokwenda kutekeleza majukumu yao kule katika ngazi ya jamii waweze kuwa na maarifa na uelewa mzuri zaidi wa kuweza kufanya kule ambako wanaongoza katika jamii zao. Tunatambua kwamba Tanzania yetu na mkoa wa Dodoma ukiwepo na wilaya tulizopo, bado wanawake wengi tuna changamoto nyingi. Kwa hiyo viongozi hawa wakienda katika ngazi ya jamii, mafunzo ambayo watakayoyapata wakayatumia kule, mimi naamini kabisa watakuwa ni viongozi wazuri zaidi na watatenda majukumu yao kwa weledi mkubwa zaidi. Kwa sababu mkoa wa Dodoma ni miongoni mwa mikoa ambayo ina hatari ya kupata maambukizi mapya kwa sababu kwamba ni makao makuu, na sasa hivi mwingiliano wa watu wamekuwa wakija watu wa aina tofauti tofauti. Kwa pia tumeshawapatia mafunzo haya waheshimiwa madiwani ili kusudi waweze kwenda kuelimisha katika jamii zao kule, kuona kwamba jamii inajikinga vipi ili kusudi tusiweze kupata maambukizi mapya.
Na ukiangalia historia ya mapambano ya haki, masuala haya ya kijinsia haianzi mbali sana. Ni miaka ya 2000 hapa ndio tumeanza kushuhudia matukio ya ajabu ajabu. Kabla ya hapo hayakuwepo. Kwa lazima tujiulize, miaka ya 2000 imekuja na nini? Mageuzi makubwa ya kidunia kwenye utandawazi pengine yamesababisha mambo haya, au ni mageuzi ya kiuchumi? Shida ni nini? Mila na desturi zetu nafasi yake iko wapi? Kwa Mheshimiwa Fatma Toufiq na taasisi yake wameona ni vyema, kwa sababu mambo haya yako kwenye jamii ambako sisi madiwani ndiko tunakotoka, kwa maana ya jamii zetu, kata zetu na tarafa zetu. Hakuna jambo linatokea la ukatili wa kijinsia au la unyanyasaji au ukiukwaji wa haki la namna yoyote ile lisiwe katika sehemu ya jamii, lisiwe katika kata au katika tarafa. Sasa haya mambo msingi wake mkubwa ni malezi na ni jamii zetu. Na bahati mbaya sana watekelezaji wa haya wanajulikana. Hakuna anayefanyiwa jambo hili asimjue aliyemfanyia, wanajulikana. Changamoto tulionayo ni kwamba hatujui pengine pa kutoa taarifa au hatutoi taarifa kwa wakati. Lakini wengine wanalificha lile jambo, wanasema hili ni ndugu yetu, mjomba wetu, nani wetu, itakuwaje, ni aibu ya familia. Hawasemi. Anaathiriwa leo familia hii, kesho familia ile, kesho familia ile. Watu wameendelea kukaa kimya na jamii zetu zimeendelea kuathirika. Ukatili wa kina mama ni mkubwa sana. Ukiangalia takwimu za dunia zinazungumza kati ya wanawake 10, 6 wanaathiriwa na wanawajua, wedha ni wapenzi wao, waume zao au watu wanaofahamiana kwa karibu. Sasa haya yanawezekana kuyakomesha kama tutaamua kweli kutokomeza jambo hili. Na ndio maana Mheshimiwa Fatma Toufiq kwa nafasi yake na taasisi yake ya Women Wake Up inataka sasa tubadilishe fikra, tubadilishe mitazamo, tuwaokoe watu hawa wenye kupata madhara, tuwazuie wenye kudhulumu na wanaodhulumiwa tuwape haki yao, kwa maana ya kuchukua hatua sasa, kama alivyosema mwakilishi wa taasisi ya Women Wake Up. Lengo la kufikia asilimia 50 kwa 50 by 2030 haitafikiwa kama wakina mama hatutakuwa wepesi wa kujitoa, hatutakuwa na ujasiri na uthubutu. Hili lengo litafikiwa. Litabaki kuwa lengo la kwenye makaratasi, lakini kwenye uhalisia huko chini halitaweza kuonekana. Kwa wale ambao tayari wamekuwa viti maalum, hebu sasa kesho muingie kwenye kata. Kesho muingie kwenye kata ili viti maalum waje wengine, tuongeze idadi. Sawa jamani? Tuongeze idadi. Lazima tuwe na mkakati. Tusijadili habari ya 50 kwa 50 kufikia 2030 bila kuwa na mkakati wa kufikisha hiyo 50 kwa 50. Lazima tuwe na mkakati. Lakini tukiacha tu ni maneno ya kuzungumza bila mkakati, ndugu zangu, haitabadilika, hali itakuwa vile vile. Kwa mimi nikuombeni, Wale ambao leo ni viti maalum leo, kesho chukueni kata, muwe madiwani wa kata, ili huko kwenye viti maalum huku waongezeke wengine. Tunaelekea kutimiza sasa lengo la 50 kwa 50. Lakini niwaambieni na niwakumbusheni, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alizungumza Dar es Salaam akiwaambia kina mama walipomwita kwenye mkutano wao mkuu, akasema hamjapata rais mwanamke bado, hamjampata. Watu wakashangaa, kwani Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia sio rais? No, yani anasema hamjampata kwa sababu ya mfumo. Hamjapiga kura mkamuingiza madarakani rais mwanamke mnayemtaka nyinyi, bado. Samia amekuwa rais kwa sababu ya mfumo, katiba ndio imempa nafasi ya urais, si ndio? Sasa tunapokwenda kwenye 2025 ameshaweka nia yake dhahiri kwamba atakuwa kwenye kinyang'anyiro, atagombea. Kina mama sasa mnamuungaje mkono? Mnataka Mheshimiwa Rais agombee bila madiwani wanawake, bila wabunge wanawake? Sasa tuanze kuweka mkakati sasa. Mheshimiwa Toufiq, semina hizi ziwe nyingi. Hii ni platform nzuri sana. Hii ni platform nzuri sana. Hawa ndio wenye kura hawa. Hawa ndio wenye kura hawa. Jana wametuambia wanajua kuzisaka kura, jana walisema. Walisema Uvunguni. Mimi nilikuwa sijui kama kuna kura zinapatikana Uvunguni, lakini walisema jana kuna kura zinapatikana Uvunguni. Sisi tulijua mlango kwa mlango, kitanda kwa kitanda. Kumbe kuna shuka kwa shuka sasa.